Zipi zinaweza kuwa athari nzuri labda ambazo kwamba zinaweza zikatokea ikiwa utaamua kuwashirikisha watu wengine? Jambo la kwanza ni kwamba unaweza kupata ushauri na msaada mzuri kwa kushiriki mipango yako na watu wengine wenye uzoefu au wanaojali au wanaokujali wewe. Ina maana moja kwa moja, wow, I say jambo zuri sana, I say hongera sana, mashallah, idea nzuri sana. Kwa idea kama hii ndugu yangu, bila shaka utafika mbali. Kwa hiyo watu wanaanza kukusupport. Kwa hiyo inawezekana ukapata support, lakini ikiwa ni kwa watu gani? Kwa hiyo assignment kubwa hapa ni kwamba ni juu yako wewe kwanza, kabla hujasema hawa ni watu gani, ni watu wa upande wa kushoto au ni watu wa upande wa kulia. Wewe unatakiwa uwe mwepesi sana kuliona hilo mapema. Lakini athari ya pili ambayo inaweza ikawa ni athari nzuri ya kushare jambo lako au mipango yako na watu wengine ni kwamba unaweza kujenga mahusiano mazuri zaidi. Kufungua mazungumzo kuhusu mipango yako inaweza kusaidia kujenga uhusiano binafsi wa kitaalam na watu wengine. Unaona wale wale watu ambao wangeweza kukusupport wanaungana na wewe, na wapo watu ambao tayari unaweza kukuta kwamba hamkuwa karibu sana zamani, lakini baada ya kufahamu kwamba unafanya kitu fulani unagundua kwamba mnaanza kuwa nao karibu, na ukaribu wao sio kwamba wao wanakutegemea wewe, ila ni kwamba wao wanakuja ili kukusaidia wewe, wanakupa msaada wewe. Kwa unaweza kujikuta ukaanza kutengeneza network fulani ambayo inaweza ikawa ni ya kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Sawa sawa. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo hili ni katika athari nzuri ya kushare jambo lako na watu wengine, lakini watu wazuri au watu salama, ni kwamba inaweza ikawa sehemu nzuri ya wewe kujikumbusha, yani pale unapowaambia watu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa una mpango wako fulani umeuandika hivi, lakini unajua tunakuwa tuna mambo mengi sometimes unapitiwa, labda unajikuta tu kwamba siku imeanza mpaka imefika saa 8 hujafanya chochote kile, si ndio? Kwa hiyo kwa kuwa umesema, watu wengine wanasema oya, unakumbuka, lakini wewe tangu umeamka leo hujafanya chochote, afu wewe umesema unataka kwenda kushindana labda marathon fulani mwakani, lakini sijakuona leo ume practice kabisa mzee, hujakimbia. Wakasema dai, sasa kweli bana, inabidi ngoja niende gym kwanza chap chap kwenye treadmill nikapashe misuli kidogo. So kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kitendo cha kuambia watu wengine inaweza ikawa ni sehemu ya wewe kujikumbusha, au sehemu ya kupata watu ambao wanaweza kukumbusha, watu ambao wanakupa support, wanakutakia mema, wanakutakia wewe ufanye vizuri. Nimechambua pande zote mbili. Niambie wapi wewe ambapo umepata vizuri zaidi, wapi ambapo umejifunza vizuri zaidi, kwamba tunaposema kushare mipango yako na watu wengine kunaweza kuwa na athari mbaya na athari nzuri. Lakini utaona kwenye athari mbaya nilikuwa nazo nyingi zaidi, kwenye athari nzuri ni kidogo. Kwa hiyo hii inaonyesha pia wakati mwingine ni bora tu ukapiga kimya, alafu ukaweka action, ukafanya vitendo zaidi, alafu wacha watu waje waone matokeo. Hii inaweza ikawa nzuri zaidi na ni nzuri sana kwako pia. Okay? Sio lazima kila mtu afahamu kile ambacho wewe umekiplani mwanzoni, kwa sababu watu wengine jicho lake tu baya, yani akikuangalia au akiangalia tu kitu kinaharibika, huwezi amini. Au kauli akisema tu tutaona, hiyo imeisha, hamna kitu kitatokea. Hivi vitu vipo, hawa watu wapo kwenye jamii zetu hizi hizi. Kwa hiyo unapoyasikia haya, hizi sio porojo, yani unatakiwa ujifunze. Haya sio masomo, au hili sio somo la kusema kwamba umesikiliza sikiliza tu. Hili ni somo la kusikiliza kwa makini na kuchukua hatua. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, so let's go.